La kufungua kampuni.
Yes.
Yaani hicho ni kitu ambacho hata wenzangu walishangaa, kampuni? Wewe una hela ya kufungua kampuni wewe?
Yeah. Yeah.
Wewe una akili kweli?
Yeah.
So ilikuwa ni wazo ambalo lilikuja baada ya kujiuliza what is next baada ya kumaliza shule, kwa sababu tulikuwa tupo shuleni, shule ya dance pale Muda Africa pale.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nikawa najiuliza kwamba hivi ni kweli baada ya kumaliza haya masomo nini kinaendelea? Je, nitaacha hii sanaa au ninatakiwa niwe na misingi ipi bora ya kuweza kuhakikisha kwamba nitaendeleza hii sanaa?
Mm.
So nikagundua kwamba hakuna namna yoyote ya kuweza kupenya kwenye hii sanaa ambayo sisi tunaifanya sasa hivi bila kuwa na timu.
Mm. Yes.
Kwa hiyo ikabidi nianze kutengeneza timu, na mtu wa kwanza kukubali kuingia na kukubaliana na wazo langu alikuwa ni Samuel Jafet.
Yes. Mm.
Kwa akaniambia, "Ah, bwana, hii yenyewe hii."
Samuel Jafet, yeah. Yeah.
Umeona, nikawaambia watu wengine na wengine walikuwa wana mguu mmoja ndani mmoja nje kwamba sawa tuingie, lakini sina uhakika kwamba naweza tuka penetrate kwenye hii sanaa na mfumo huu wa kampuni.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nikaenda Brela siku moja, nikaenda kule Brela na nikawaelezea aina ya kampuni ambayo nataka kufanya.
Okay. Mm. Okay. Sehemu muhimu hapo, ha?
Kuna mwamba mmoja hivi nikakutana naye akaniambia, "Ah, wewe hiyo kampuni mbona sielewi hivi?"
Eh.
Nikamwambia mimi nina ndoto na hii ndoto nataka niishi nayo hata kama haitakuja haijawa kubwa katika kiasi hicho ambacho nyinyi mnakifikiria, kwa sababu kampuni mara nyingi inaendeshwa katika mitaala mingine nje ya dance, kwa hawajawahi kuona eti dance company na vitu kama hivyo.
Ndio. Mm. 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 Ndio. Mm.
Kwa hiyo nilibahatika, nilifanikiwa kujisajili na kujisajili.
Mm. Ambayo ilikuwa mwaka gani hiyo?
Hiyo ilikuwa mwaka 2015 kama sio 16.
15. Yeah.
Wakati huo bado tupo shuleni.
Wow.
Ehe, tulikuwa bado tupo shuleni. Kwa hiyo nilikuwa na ile na hamu.
Eh.
Kwa hiyo nilivyoona kwamba nimeweza kulisajili Brela, nikafikiria kwamba okay, wapi tunaweza kuenda pia.
Ah. Mm.
So tukaenda tena Basata.
Mm. Ndio.
Yeah, tulipofika Basata pia walitupokea vizuri na tukawaelezea namna gani ambavyo tunahitaji kutumia hiyo Nante Dance Company, na wao pia walitupa vibali.
Okay.
Kwa hiyo tukawa sasa tupo kihalali hapa Dar es Salaam Tanzania.
Mm. Mm. Hapa Dar es Salaam.
Kwa hiyo baada ya hapo ndo tukaanza sasa harakati.
Wow. Wow. Ah.
Harakati zilianza mwaka 2017.
Hapo hapo wakati mnaanza harakati, labda tu uturudishe nyuma kidogo. Nini kikubwa kilikusukuma kusema kwamba mimi niingie kwenye biashara ya dance, kwenye muziki wa dansi? Sukumo lako kubwa lilianzia wapi mpaka wewe kujikuta uko pale?
Haikuanza tu mwaka 2013. Kwanza shout out kwa mkurugenzi wa Boresha Bwana Sango, Musa Sango, kwa sababu tulikutana mwaka 2013, akaniambia kwamba kijana, unaonekana una ile hamu ya kuwa msanii wa dance wewe.
Mm. Musa Sango, yeah. Yes. Mm.
Sasa ninakupa fursa uje mwezi wa 12 kwenye audition ya hii Muda Africa. Kipindi hiko ndio wanatafuta sasa madansa ambao watakao kuingia katika shule.
Ah, okay. Yeah.
Sasa uzuri, ubaya ni kwamba kila nikienda kwenye audition, kipindi hiko kulikuwa kuna zile festival inaitwa Visa to Dance.
Ah,
Kila nikiingia kwenye hizo audition na feli.
ah, ndio. Audition. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naonekana ni mtu fulani hivi wa kufeli feli. Yeah, kwa hiyo
Eh,
ikabidi yule nani brother Musa Sango akaniambia bwana, inabidi upate hii nafasi, lakini njoo kwa namna ambayo upitie kwanza usajili na uweze kuingia kwenye swala la hii shule ya Muda Africa.
eh. Ndio. Mm.
So hiyo ni hii katika mfumo wa contemporary dance, namna gani nilivyoingia. Lakini mimi kwa dance binafsi nimeanza mwaka 2008.
Ndio. 2008.
Yes, mwaka 2008 nimeanza dance pale.
Kama professional wanasema.
Si kama professional. Mimi nimekuwa katika maadili ya kidini kidogo.
Mm.
Kwa hiyo familia ilikuwa kidogo wako very strict masuala
Wow. Hongera ya kidini.
wako strict kwenye kidini, lakini pia hawakuwa sana kwenye masuala ya muziki haya.
Mm. Ah.
Sasa brother yangu siku moja alileta DVD ya Michael Jackson home pale. Aliharibu hali ya hewa. Na mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kukataa hiyo hali ya brother ku play muziki ndani.
Eh. Mm.
Lakini Blaza yangu alikuwa tuna kiburi chake ndio kilichonisaidia mimi kuanza kupenda dance. Kwa hiyo kiburi cha faida.
Kiburi cha faida kwako. Yes.
Kwa sababu alikuwa ana play ile nini CD, ile DVD kipindi ambacho tunakula pamoja.
Mm.
Kwa hiyo nikiwa nakula na yeye naona Michael Jackson anavyofanya mambo, nikasema kumbe kuna mambo mengine mimi siyajui kabisa kwenye dunia hii.
Mm. Ah. Mm.
Alafu mbona naanza kupenda hivi vitu ambavyo naviona kwenye TV.
Mm.
Kwa hiyo nikaanza kukopi, nikakopi, nikakopi, baadaye nikaanza kuingia kwenye magrupu ya dance, kwenye hizi dance street groups hizi za mitaani.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaanza kufundishwa namna ya kucheza kama Michael Jackson, nikaanza kufanya hizi hip hop dance, dance tofauti tofauti nimejifunza sana kipindi kile mwaka 2009 mpaka mwaka 2012.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia katikati hapa nikawa nakutana na wadau tofauti tofauti, walikuwa wananiambia, bwana una kipaji sana wewe.
Mm.
Unajua kwa nini usijaribu kuwa
Yeah. Kwa kipindi kile ambapo Blaza alikuonyesha CD ya Michael Jackson ikakupa msukumo mkubwa sana.
Ndio kabisa.
Lakini unaweza kutuambia kwamba Michael Jackson ni mtu pekee ambaye anayekupa msukumo wa kubuni zaidi, ama wanasemaga kuna kuwaga na role model? Michael Jackson ni role model wako?
Kwa kipindi kile alikuwa ni mtu muhimu sana kwangu.
Ndio.
Naelewa nilikuwa nafanya sana zile movement zake zile.
Ndio.
Na siku moja nilikutana na choreographer mkubwa sana hapa Africa anaitwa Nora Chipaumire.
Mm. Nola Chipa Mtanzania.
Ni Mzimbabwe.
Mm.
Yeye anaishi Marekani.
Mm.
Aliniambia kwamba wewe una kipaji sana na unafanya hizi dance za Michael Jackson katika weledi mzuri sana. What if ukijaribu kuitransform hii Michael Jackson ukawa ndio wewe?
Yes.
Sasa sikuwa namuelewa.
Mm.
Transform Michael Jackson ikawa ndo mimi, inakuwa vipi?
Mm. Yeah, inakuwa vipi hiyo?
Naishi Magomeni hapa, inakuwa vipi kuwa Michael Jackson au vipi?
Eh.
Lakini yeye alikuwa ananifahamisha kwamba unaweza ukawa na ile spirit ambayo Michael Jackson amekuwekea ndani yako, ukajitengenezea namna kuwa ukawa na identity yako kama msanii, kwa sababu Michael Jackson ameshafariki, there's no way wewe ukabadilisha historia yake na ikawa yako.
Eh. Eh. Mm. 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 Mm.
So namna gani unaweza ukaiweka historia yako lakini ikitokana na huyo Michael Jackson?
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo ikawa katika namna hiyo, yeah.
Okay, msikilizaji, tupo na Tadhi Alawi, mkurugenzi kutoka Nante Dance Company, live kupitia Boresha.live, vile vile kupitia app za TuneIn, Radio Box pamoja na Radio Garden. Umesikia mengi the way alivyoanza mchakato wake kwamba akubahatisha kwa kile anachokifanya mpaka sasa. Ukifuatilia, nimejaribu kumfuatilia, ameweza kusoma kwa miaka 3 darasa la miondoko hapa Tanzania pamoja na nchini Nairobi, ni sawa eh?
Yes, nilienda Nairobi kwa ajili ya kusomea yoga.
Yoga. Lakini pia ukiweza kumfuatilia Tadhi ni mtu ambaye amesafiri nchi, naweza nikasema karibia zote za Ulaya kwa kupitia miondoko. Kipindi ambacho umeanza dance ni kipindi ambacho wazazi wengi walikuwa bado wanaaminisha watoto zao kutoboa kupitia elimu ya darasani.
Ndio. Kabisa.
Lakini kitu ambacho pia wazazi wengi walikuwa wajui kwamba fani nayo ni ajira kwa 100%. Yani mpaka sasa bado tunachelewa kutambua. Wazazi wako, kwa sababu mazingira ambayo umekulia inaonyesha kabisa ni mazingira ambayo yalikuwa ni yenye misimamo kwamba fanya hichi, hichi acha kufanya.
Ndio.
Uliwezaje kuwachoropoka wazee?
Wazee walishindwa. Unajua kama unahitaji kitu kukifanya
Kinakuwa moyoni.
inakuwa moyoni, alafu wazee wanakulazimisha ufanye yao, alafu wewe sio kama ni mbishi, ni kwamba tu haiendani na vile wewe unavyotaka. Yaani automatically unajikuta tu sio kwamba utaki, lakini maisha yako yameshaanza kujitengeneza tofauti na wao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nahisi wazazi wangu kuna mwanzoni kabisa walihisi kama ngoja tumwache huyu mtoto, tumeshamshindwa.
Mm. Mm.
Mwanzoni nahisi katika namna hiyo.
Mm. Mm.
Lakini pia walikuwa wako kama backup kuniangalia kwamba akirudi tunampokea. Sijui umenielewa.
Ah, okay. Okay.
Kwa hiyo na mimi nilivyogundua hivyo nikasema, aha, nyinyi mnanisubiria nikidondoka nirudi, sasa mimi sirudi.
Mm. Ndio.
Umeona eh? Hiyo sasa, hiyo mimi sirudi, hiyo ndio nilikuwa ndio nguvu yangu ya kwanza kutoka nayo, kwa sababu mimi nimetoka kwa familia mwaka 2010 na kumi na ngapi ile, 12 kama sikosei.
Mm. 12. Tap umetoka, umeacha kula ugali wa mama.
Nikaenda kwa washikaji, nikaanza kukaa ghetto. Ghetto la watu 8.
Watu 8.
Nilikuwa naishi pale Magomeni Magomeni Somanga.
Watu 8 sio mchezo ya.
Watu 8 sehemu moja kabisa kabisa.
Experience kubwa sana ya.
Kwa hiyo kama unawahi kulala kwenye kitanda, unalala kwenye kitanda, lakini kama kwa hiyo nikaishi hivyo, nikaishi nao vizuri ya.
Tadhi, hiyo ilikuwa inakutia hasira, unahisi ilikuwa inakutia hasira za kupambana kusema kwamba lazima nitoboe?
Ya, ilikuwa inanipa hasira kwa sababu unajua mimi kitu cha kwanza mimi nimekuwa katika maisha ambayo sijawahi kulala kwenye kitanda unajua. Kwa sababu mamangu alifariki nikiwa na miaka 6, kwa hiyo nikamove kwa baba.
Ndio.
Kwa hiyo kutoka miaka 6 mpaka miaka 18 mimi nilikuwa nalala kwenye kochi la watu watatu lile. Kwa hiyo unaweka kitambaa chini, unafunga funga pale ndio nalala kwa miaka yangu yote. Kwa hiyo mimi nilikuwa na usongo wa kwanza kuwa na kitanda katika maisha yangu. Hicho.
Nacheka inafurahisha, lakini ukidip
Yeah, kabisa yeah, kwa hiyo nilikuwa na feel ile nataka
ina chembe chembe za upambanaji. Na kitanda.
kuwa na kitanda, nilale pale.
Hapo hapo pesa yako ya kwanza kubwa kuipata kupitia sanaa, unaweza ukakumbuka dili gani ambalo lilikuingizia mtonyo ukasema da, hapa mwanangu, nakaza?
Kulikuwa kuna dada mmoja, yupo huyo dada, yupo Bagamoyo, shout out kwake, anaitwa Akanashi Joan.
Shara. Akanashi Joan, shout out Akanashi Joan.
Yes, yeah, yeah.
Nadhani tutamuona YouTube baadaye hapo.
Yeah, miaka ya nyuma alikuwa anafanya hizi haya maigizo mazingaombwe haya. Ni dada mmoja maarufu sana hasa kwenye hii sanaa yetu, kwenye hii network zetu hizi.
Yes.
Sasa yeye alikuwa na performance yake inafanyika TTC pale Chang'ombe. Kwa alikuwa anamhitaji mtu atakayefanya Michael Jackson.
Yeah.
Sasa mimi mpaka mwaka 2013 nilikuwa sijawahi kushika hela zaidi ya 50,000 kusema ukweli wa Mungu.
50,000 nayo kitambo hiyo sio mchezo hiyo.
Sasa Kanashi alinitupia 50,000 ile. Hiyo show yako Tadhi, chukua hiyo 50,000.
Yeah.
Sasa ile 50,000 brother, ile nilikuwa nalala ile. Yaani kwamba bonge la hela. Yaani uniambii kitu 50,000 ile.
Kipindi hicho bado upo kwenye lile ghetto.
Niko na washikaji, yani kwanza washikaji wenyewe kwanza wakijua una hela baba. Inabidi.
Lakini nikiangalia ufanyaji wa kazi, Tadhi anasafiri sana. Anasafiri sana na anapiga mishemishe nyingi, utasikia baada ya miezi miwili katoka, baada ya miezi mitatu katoka, na akitoka anakwenda kufanya sanaa ya ambayo yeye anaifanya. Sipondi wengine, Tadhi hayuko mainstream, yani huwezi kumuona mainstream. Lakini anapiga show kimya kimya, anakuja kama anajenga sio Kigwasa, anajua yeye mwenyewe, lakini kama michongo yake ya maendeleo yake yeye mwenyewe binafsi, akiamua kushow off fresh.
Yeah.
Lakini hawa wa madansi ambao hatujawa mention, kwa nini wapo kwenye kioo lakini utendaji wao, siwezi kusema kwa nini, lakini utendaji wao wa kazi au upigaji wao wa kazi kuiwakilisha taifa ni mdogo. Swali langu linakuja hivi, wewe umewezaje kutoboa? Yani kwamba mara Germany tunasikia uko Uholanzi, Kenya, Uganda, off, nyie mnaita off wenyewe.
Wazee wa off tu.
Off tu.
Kuna
Hasa wazee off tu, yani inakuwaje babu eh?
kijana wangu Samuel Jafeti yule, ndio mzee wa off tu sana yule.
Inakuwaje mzee, mmepenyaje hapo?
Kwanza mimi napenda kutoa pongezi kwa madancers wote.
Wote, yes.
Ikiwemo kama yule msichana yule nani Nyigu yule Angel, yule dada anajitahidi sana kwa kweli.
Angel Nyigu, yes. Big up kwake.
Anajitahidi yani sometimes mimi juzi tu nimetoka kumtumia message ya kumtakia kila la heri, yani kumuendeleza, unajua, na tusiwe waoga kuwapa maua yao, hasa wanawake, kwa sababu si jambo rahisi kwa mwanamke kuendelea kulilinda jina lake na kufanya hayo makubwa ambayo anayafanya.
Ndio. Sio jambo rahisi ya. Ndio.
Kwa hiyo kila mmoja anafanya kitu kulingana na yeye mwenyewe wapi anataka kufika.
Ndio.
Unajua hii sanaa ya dansi kama tulivyosema mwanzo ni pana, ina aina nyingi za audiences.
Na aina nyingi ya.
Inategemea tu wewe ni sehemu gani unapata wadau au vipi unapata watu ambao wanakusupport. Sasa kwa bahati nzuri na bahati mbaya, Naanza na bahati nzuri. Bahati nzuri ni kwamba kuna baadhi ya nchi ambao wametengeneza misingi bora kwa kila aina ya sanaa kupata mafanikio.
Nzuri. Mm. Mm. Mm.
Umeona kama huko ukienda katika nchi za Ulaya, ukienda kama hata South Africa hapo wana mpaka center ambayo inatoa hizi residencies kwa wasanii kuwepo pale na wanapewa fund na vitu kama hivyo.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna nchi ambazo zimeshajitengenezea miundombinu bora kwa wasanii wao na wanafahamika wasanii katika namna tofauti.
Mhm. Ndio. Ndio.
Sio tu ukiitwa dansa, sio tu dansa, unabidi utengenezewe namna we dance wa aina gani.
Mm.
Kama mwanamuziki wewe huwezi ukasema kwamba wanamuziki wa Diamond Platinumz ni sawa na wanamuziki wa Bwana Zawose. Si unanielewa sijui.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini wote ni wanamuziki, mnaelewa?
Wote wana muziki kwa vitengo tofauti.
Vitengo tofauti. Sasa kuna hii hali ambayo tayari ishafahamika katika nchi hizo.
Mm.
Kwa hiyo namna ya kuingia kupata pesa, namna gani ya kuweza kuendeleza hiyo sanaa, kwa hiyo ni kawaida.
Mm.
Kwa huku ni shida kidogo.
Mm.
Huku ile mifumo haipo.
Mm. Mm.
Umeona bwana. Kwa hiyo kinachotufanya sisi tusafiri sana ni kwamba muda wote unaangalia fursa ipi ni ya kwenda kuipata ili niweze kupata pesa nirudi nayo nyumbani.
Ipi? Okay. BASATA sio wanawatambua nyinyi.
Wanatufahamu.
Na juzi ukisafiri muda mwingine lazima wao wawepo mkono wao. Juzi wamezindua rasmi tuzo za 2024-25.
Ndio.
Lakini sijasikia kategori yenu ipo kama ipo pale wazee wa miondoko.
Wametuita watumbuizaji bora wa mwaka na kuna hii mtumbuizaji bora wa kike.
Kwa nyinyi mnachanganya pamoja na yule dance watu wangapepeta na nyinyi mnaikwa sehemu moja.
Ya. Sasa ndio naisema kwamba labda ni swala tu la mifumo, kwa sababu nadhani hata kuna muziki wa asili, si ndio?
Na
Lakini sijaona dance za asili, umeona, kwenye hiyo kitengo. Na labda tu kutokana na mimi naamini kwenye muda, naamini tu kadri siku wanavyozidi kwenda tunaanza wanaboresha vitu tofauti tofauti, lakini dance ni pana.
Kidogo kidogo wanaboresha.
Huwezi ukasema kwamba aina ya dance ambayo anaifanya Tadhi na Samueli ndio aina ya dance ambayo anaifanya labda Angel Nyigu na huyu na mtu wa Tonga Pepeta ni tofauti.
Mtonga pepe ya
Kwa hiyo tuangalie namna gani tunaweza tukatofautisha vitu kama hivyo na vikawa sawa.
tukatofautishe.
Kwa hiyo yeah, ndio hivyo.
Nadhani wakuu wanasikiliza na bado tupo kwenye muda.
Yeah, kabisa.
Nadhani kuna haja ya kutambua vipengele, yani vipengele kuviweka sawa zaidi.
Yeah.
Hatukosoi bwana wakuu, bali tunashauri.
Yeah, kabisa kabisa. Ni yeah. Yeah, na watafikia huko, watafikia huko. Sasa na pia ndio hiyo sisi sasa tunabidi tuendeleze kufanya zaidi. Kwa sababu unajua sometimes tunawalalamikia wao, sometimes wao pia waoni.
Mm.
Ni binadamu tu, wana vitu ambavyo wanaviona kupitia trendings hizi.
Mm. Mm.
Sasa hivi dunia ya, I mean, Tanzania imejaa trending za muziki. Kwa hiyo dansa ambaye alikuwepo karibu na wanamuziki ndio wale anaonekana.
Yes. Mm. Wanamuziki.
Si unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nao pia wanahitajika watu wengine ku prove wrong kwa matendo, sio kwa maneno.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Umeona? Ndio maana sikuwahi kulalamika mimi kwenye
Umezungumzia wanaonekana kumejaa kwa vijiweni vijiweni huko kumejaa taarifa kwamba da wanaonekana uwezo wao mdogo, lakini wasionekana ndo wenye uwezo, lakini pia wasionekana wenye uwezo ni viburi. Hiyo unakubaliana?
Wasionekana wenye uwezo wenye ni viburi.
Ni viburi, ila ambao wanaonekana ni lakini uwezo wao mdogo, uwezo hata kuweka kwenye lenki ya kuiwakilisha taifa kwenye kupitia fani mbalimbali, ndio wanatoboa. Wewe unakubaliana nayo?
Inawezekana ikawa kuna ukweli ndani yake. Nidhamu labda, naelewa. Kuna mtu mwingine labda akishaona, yani akishaona kwamba kama hawa watu wanaona yeah.
Nidhamu. Mimi Tadhi, tuseme mimi Tadhi nishasafiri sasa ya nini? Unajua zile mfano. Sisi tuiache hiyo.
No, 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 ni iko vizuri.
Mfano Tadhi kupitia aina ya dance unaifanya wewe ni maarufu, lakini wapo ambao wapo chini yako ambao mpaka leo hawajulikani. Lakini tukirudi kwenye pointi yetu kubwa, ambao wanaonekana wana uwezo mdogo ambao hawawezi kuiwakilisha. Nikisema uwezo mdogo, hakuna mwenye uwezo mdogo, lakini kwamba bado hawajafiti kukaa kwenye kioo viwango, hawafiti kuwakilisha taifa.
Viwango.
Lakini wale ambao wanaweza kuwakilisha taifa wapo chini, na inasemekana ambao wapo chini lakini kwa sababu ni viburi.
Hiyo Sasa uko chini unakuja na kiburi? Ndio hicho kitu ambacho mimi nakifikiria, lakini inawezekana ni kweli, labda hii ni sijui, lakini kiukweli hiyo ni vitu fulani, lakini mi naamini wale watu ambao wapo chini ni time tu.
Mm. Hiyo yin yang. Time.
Ni time tu, haimaanishi kwamba eti wanakosa nafasi kwa sababu ya kiburi, ni viburi, hapana.
Mm.
Ni time zao tu hazijafika. Mimi naamini ndani ya miaka 5 kutoka sasa hivi, utaisikia Nantea ni moja ya kampuni ya dance ambayo ya muda mrefu, lakini haitakuwa mara zote kuiona kwenye sura yako tu Nantea kama Nantea, kwa sababu naamini kuna watu wengi wanakuja nyuma yetu ambao wanafanya mazuri zaidi.
Mm. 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 Yes, yeah. Yeah.
Mimi huaga ninafurahi napoona hizo movement zinatokea, kwa sababu kama nikiwa nasafiri nje ya nchi, kama last time nilikuwepo Netherlands, no, ilikuwa France bwana, nilikuwa na Samueli, lakini nilikuta utitiri ya watu wa kutokea Nigeria, yani madancers pale, unaelewa bwana, kwamba wakikaa wakipiga story wanapiga story za nyumbani brother.
Mm. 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 Za nyumbani.
Alafu mimi nikiwa na ndugu yangu napiga story, lakini naona tunapwaya hivi. Si unanielewa sijui.
Eh.